Kila weekend ukitembea area hii ya nini Race Course, utakuta magari makubwa makubwa zimesimamishwa kando ya maploti, na ukichunguza unakuta ya kwamba hii watu wamepangishia wamama.
Hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana kama rais wetu ambaye tunamheshimu sana, hata yeye angekuwa president saa hii at the moment, Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angetuletea chakula kwa meza tuambie nyinyi ni wa
Uchumi ni mbaya. Kama ukiweka maandamano itaongeza uchumi itakuwa mzuri, si ndio? Itaongeza. So tafadhali tuwache serikali wafanye kazi.
Bill. They have not even read it. They don't even what inside the tax bill. Okay, there are things that are important in the tax bill, and there are things that we need to have a collective responsibility as a country. Economic situation yenye tuko nayo si ya mtu moja.
Oh, mimi leo nataka kusema hivi. Jina yangu ni Jojo Hugo. Mimi ni mkaaji wa Kaptembwa. Na mimi niko kwa upande ya government. Na mimi leo nataka kusema hivi. Oh, nataka kuongea kwa mambo ya 3% ya manyumba, alafu niongee kwa mambo ya uchumi kidogo. Mimi nina support hii mambo ya 3% kwa wale wafanyakazi wa serikali kwa sababu moja. Mbona hii watu kuna wale watu wenye wanafanya kwa serikali na wakiambiwa watoe 3% ili wale wanyonge, wale watu wa chini pia wasaidike, hawataki. Na kila weekend ukitembea area hii ya nini Race Course, utakuta magari makubwa makubwa zimesimamishwa kando ya maploti, na ukichunguza unakuta ya kwamba hii watu wamepangishia wamama wale mpango wa kando manyumba, na hizi manyumba unakuta wanalipa 12,000, 20,000, 30,000, inhali wakiambiwa watoe 3% ili wale watu wa chini pia wapate vile wanaweza sukuma kwa maisha hii, watu wanakataa. Kuna wale hata nini unakuta wananunulia mpango yao wa kando magari za milioni 3. Sasa ukiambiwa utoe 3% ambapo hii 3% ukifanya kwa mwaka moja utakuta ni 18,000. 18,000 kwa mwaka moja. Manyumba wanalipia wamama wale wa kando 20,000 kwa kila mwezi. Kwa hivyo tuna support hii watu watoe 3% ili wale watu wa chini pia wapate kazi. Alafu ya pili, nikiongea kwa mambo ya uchumi, hata kama Raila angechaguliwa kuwa president, angekuletea chakula kwa nyumba yako. We mwenyewe Mkenya, fanya kazi na bidii ili pesa iwe kwa mfuko. Ruto hata kutolea pesa huko akuletee akuweke kwa mfuko uende ulipe naye fee. Maisha kukua mzuri ni Mkenya kufanya kazi na bidii ili chakula ipatikane. Hapana kaa kwa nyumba, hapana tanga tanga, alafu ikifika jioni unaanza kusema ati maisha ni ngumu. We tafuta na nguvu upate pesa ili Wakenya waendelee. Alafu ya tatu na ni ya mwisho, mimi nina support government kuongeza hii mambo ya kodi, kwa sababu saa hii tukiangalia ma MCAs wamegoma, wanataka waongezewe pesa. Ukiangalia walimu wanataka waongezewe pesa, madaktari wanataka waongezewe pesa, wabunge wanataka waongezewe pesa. Sasa kama hii pesa haitaongezwa, mnataka serikali watoe pesa wapi ya kulipa wale wengine? Mimi na support hiyo, na Wakenya ni lazima tufanye kazi ya bidii ili maisha iendelee.
Na kawimbo hapa kidogo nataka nikatunge hivi kidogo kisha baadaye tuendelee. Asiyependa Raila yeye ni bure sana, hata anapaswa ame Kenya. Bunge oye! Oye! Raila tipi! So let me take this opportunity to also talk about two or three issues that are affecting our country in common. Wacha nianze hivi. Jambo la kwanza, sisi kama wananchi we are suffering so much. This president of ours, tunakuheshimu sana Mheshimiwa William Ruto, but there are those people you are not putting into consideration.
We are the people who voted for you. We are the one who have been fighting for the parcels for you. But Mheshimiwa, you are not working. The promises that you gave to us, you are not doing according to what you said. So, Mheshimiwa, kile ambacho tutakuomba, the standards of living have gone very high and high daily. Ona sasa, a very good example I can give. There's somewhere that I see, like I said, kwamba there's some amount of money, 12 billion, that are given to Chinese tenders. So, do you want to say kwamba hapa Kenya hakuna watu ambao wako skilled wenye wanaweza pewa hiyo 12 million watumie hiyo pesa such that sasa economy ya Kenya igrow? Sitaki nikuuliza maswali mengi, bwana mheshimiwa, but for your information, the point is very clear. Kitu kingine nataka niseme hivi, I can also concur with that brother of mine mwenye ametoka hapa kwamba Mheshimiwa William Ruto hawezi kuja kuletea chakula kwa meza ukule. So kile nitakachosema ni kwamba we people are supposed to work very hard such that usije ukasema ati maisha ni magumu, maisha ni magumu, ati oh, hatuna chakula, hatuna sijui nini, maisha imepanda, kodi imepanda, you don't have money to use, and in the real sense you don't want to work. Kile kitu nitakachosema ni kwamba hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana kama rais wetu ambaye tunamheshimu sana, hata yeye angekuwa president saa hii at the moment, bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angetuletea chakula kwa meza tuambie, nyinyi ni watu wangu, mnanipenda sana, you've been supporting me, you've been fighting the battles for me. Sasa nimewaletea chakula na sahani hapa, mikate, maziwa na vitu mkule. Angeweza hata kidogo. So hapo kwa hiyo point, I support this friend of mine mwenye ametoka hapa kwamba mheshimiwa hata kuletea chakula ukule. You need to work for yourself. Jambo lingine, I can fully support the government by saying kwamba hizi the high taxation iko sawa kabisa. Kwa nini? Because if the doctors, teachers, workers, our news reporters wenye wako hapa mbele, they are supposed to be paid. Now what if you say kwamba ati sasa tax wacha ikuwe chini? Can we get money for catering all these needs of these workers? So kumaanisha na support hiyo tax yenye mheshimiwa anaweka. Jambo lingine, hii ni Kenya whereby bana, I don't know, kwani ni kama we don't have police officers. Why am I saying so? Yesterday and some 2 days back, we know people are not even sleeping. People, watu wanatoka kwa kazi bwana, ati wanatoka saa 12 ama saa 11 because of insecurity. So do we have officers? Do we have officers? Because if boys are disturbing so much, people, watu hawafanyi kazi, people are not, yani watu hatutafanya kazi ama watu hawatafanya kazi because due to insecurity cases. Police officers, do your work. Nyinyi watu bwana, you are supposed to work. Bwana, nyinyi mlichaguliwa mkiwa viongozi bwana, fanya kazi yenu ambayo mlichaguliwa. Hamutashinda ati mkidisturb watu mkiwashikashika kwa barabara na mmeshindwa kufanya kazi ambayo mnastahili kufanya. Wacha kushikashika watu bure, na ilhali kuna watu wananyonga watu wenye wanafaa kushikwa. Shika the right people, wachana na vitu zenye hazitawasaidia. Jambo lingine na jambo la mwisho, mimi kile ambacho nitasema, we are the ones who are suffering, na sisi ndio tulikupigia mheshimiwa kura. But mheshimiwa hata kuletea chakula kwa meza, tafadhali take that on note, take note on that one. Fanya kazi, tia bidii, shughulika na maisha yako. Wewe sema ati Rais Ruto akuletee chakula ama mheshimiwa Raila Amolo Odinga akuletee chakula. Hawezi, hawezi hata kidogo. Hata kama utamsupport kwa njia gani, he will not. So nimemalizia hapo. Asanteni sana.
Ni ndege, niko na machache ya kuongea. First is the issue that people are really bargaining on, the tax bill. I'm sorry, because some of us have just said about the tax bill, tax bill, tax bill. They have not even read it. They don't even know what inside the tax bill. Okay, there are things that are important in the tax bill, and there are things that we need to have a collective responsibility as a country. Economical situation yenye tuko nayo si ya mtu moja, si ya serikali peke yake. The economical situation yenye tuko nayo si ati government ya Dr. William Ruto ndio inaleta. The economical situation needs the collective responsibility from the opposition to the government.
The opposition is busy crying outside here, oh, tax bill, oh, house levy, oh, what will happen? But they don't have the solution to these issues that are affecting the Kenyans. That's my problem with them. It's not here now. But their problem is that making big noise at their top of their tongue, but they don't give the solution. So the main issue that I'm ever against the opposition utterance is because they are not giving the solution. There's no way that you can tell people, okay, we want to make a road here. Then where is the money that we're going to get from that road? How will you finance that road? And what are the solutions to get that road out of other places? So the problem that we have is that, yes, tax bill is a problem and is being faced in the world where it is a global economic issue that we can't only blame the President William Ruto. But let them give us the solution if they don't want this. But by the way, I love the leader of opposition, Raila Odinga. He said there is a situation that we can sit down and talk for the issues. But others are saying, no, it can't happen. We are going forward. But hizi nyumba zenye Ruto anataka kutengeneza, si yeye ataka, yeye ako na nyumba already, ako na a lot of muscle in this country. Ni wewe mwenyewe ndio utakuja kwa hizo nyumba, ni mimi na wengine watapata nafasi. Wewe unapiga kelele na hujaandikwa na serikali, sijui shida yako ni nini. Another thing, there is a effect of that is coming up. There's something which is coming up, by the way, that is at most is making us to be scared. The former president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, said that he will retire. But from the look of things, I'm seeing coming back very actively in the politics of the Kenya. So my worry is, I don't know how we will handle, because it will give us a problem. The former president, he has connection, he has everything. So I'll request the former president at least to give us time so that we can work smoothly. But when you want to come fully force in the politics, it will be a lot of problem. So I will really request the former president that let's give the Dr. William Ruto time. He worked 2, 3, 1, 2, 3 things. If he can move on, then at least you can only give the advice when it needed. At least you can help the Kenyans to move on than starting criticizing, than starting being on top of the cause of the opposition. Let Raila do his work. He's the opposition leader. So what I want to request from the other people who are criticizing the government, give the government time. The government is not the government of an individual. It's a collective responsibility for all of us who voted, who never voted for him. Now is our president and the deputy president. Please let us give them time. There's a problem in all the global issues. We cannot deny that. It's not in Kenya. Ruto doesn't bring the COVID-19 in this country. Neither that Ruto caused the war between Russia and Ukraine. So this issue started from the Uhuru regime, and they are just replicating for the one another. So don't complain so much. At least give us a solution than crying. What we want to hear from the opposition side is the solution, not crying, oh, what happened, oh, what, oh, tax, oh, that. Na wewe kwa serikali nasumbua watu hapa, asanteni.
Kama watu wa government, Makoa ingia kidogo.
Makoha, ingia hapo katikati.
Sisi watu kama wa government hatuongeangi mambo mingi. Tumesikia munasema uchumi, uchumi. Tax isipoongezwa hakuna vile uchumi itaendelea mbele. Lazima tax iendelee. Mambo ya nyumba, nasikia munasema ati watu wa Somalia, kama mutaki nyumba, si watu wa Somalia wataingia? Hizo nyumba zikijengwa lazima watu waingie. Na ndio nasema wale wanaongea kwa polisi, polisi wafanye kazi yao. Raia naye ukiwaachia nafasi sana watasidi. Hata unaona vile wanafanya hao. Nimesikia jamaa ingine anaongea mambo ya pombe. Pombe watu walikuwa wanakunywanga kitambo. Isipokuwa ukikunywa zaidi sasa hiyo ni sauri yako. Kunywa kidogo, zamani watu walikuwa wanatengeneza busia. Sasa ndio ninasema muache serikali wafanye kazi. Hii serikali bado ni changa. Na hata wewe ukiwa na mtoto mchanga lazima aanze kutembea, atambee, atembee na hivyo hivyo. Sasa tuwache serikali ifanye kazi. Mnasema uchumi ni mbaya, mkiweka maandamano itaongeza uchumi itakuwa mzuri? Si ndio itaongeza? So tafadhali tuwache serikali wafanye kazi, na watu wa opposition mjipange 2027 mkitaka kuchukua serikali. Sisi kama watu wa serikali tumenyane na nyinyi, na ambaye tutawapanga vile tuliwapanga. In fact tutawapanga kulingana na kelele vile munasikia, munapiga kelele na sisi tunajipanga. Munapiga kelele na sisi tutajipanga. Tutaendelea kujipanga na 2027 tutawagonga kweli kweli, tena bado tutangongea. Hiyo ndio kitu ninasema, wacha sisi Serikali tufanye kazi. Asanteni.